Changamoto, yani linashindwa kukaa kulielezea.
Kwa hiyo wewe una mpenzi?
Nani?
Wewe.
Mimi mwenyewe sielewi. Yaani nipo katika sintofahamu. Sasa nikisema akati sintofahamu vitu havitakuwa.
Mbele yako kuna chombo dada. Wewe una mpenzi?
Kiukweli kuhusu mpenzi mwenyewe sielewi bado.
Okay, mmekuwa mkifanya comedians ama content creating, mmekuwa mkifanya mambo kwa umoja.
Yeah.
You understanding?
Yeah.
Ikiwa jambo la Asma kama hivi, mtashambulia kama nyuki.
Yeah.
Mpaka kuna kipindi mlikuwa mmesemwa sana na Baba Levo kwamba what are these guys doing?
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kina empower huo umoja ama hiyo unity? Kwa sababu sisi ni watu wazima tunakutana tofauti tofauti, kila mtu anakuwa na behavior yake.
Aha, okay. Cha kwanza mi naamini kwamba katikati ya watu wawili au watatu Mungu anakuwepo hapo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini kwetu sisi Mungu yupo na ametuunganisha. Yaani sisi ilikuwa inatakiwa tukifika kwenye hii miaka, labda wewe akifika 26, mimi nikifika 27, yule akifika 20 ngapi, tuwe kwenye crew moja. Kwa sababu ni vitu ambavyo sio kwamba tuna force, ni vitu vinatokea, umeelewa? Yaani Asma hawezi aniforce mimi kufika hapa, yaani hatumii nguvu kwamba UK naomba ufike. Unaweza ukaamini kama mimi nimewasiliana na Asma toka juzi. Umeelewa? Lakini najua kwamba leo lazima nifike hapa, kitu ambacho hatumii nguvu. Kitu changu mimi situmii nguvu kwa kiredio kukifanya. Kwa hiyo hii ikatokea kwamba tulivyofika wote, alafu kuna mtu mmoja pale katikati yetu kama Loa anaitwa Mama Chanja.
Yeah.
Tukikutana lazima apike, lazima afanye nini. Kwa hiyo yani tunakuwa comfortable.
Inakuwa hivi.
Unajua mkifika sehemu mkala tu lazima hivyo.
Okay, thank you. Nataka niambie kwako ile ile swali la umoja.
Nimekuona.
Katika umoja wenu kuna wanawake kama ambavyo au wasichana, let me use that word. Wasichana kukaa sehemu moja na unajuaga inakuaga ni difficult sana kwa sababu ya behavior zetu, kila mtu anataka aonekane sometimes kuna kuaga sio kivile yani, unaelewa. Ni kitu gani ambacho kiko behind kwenye huo umoja wenu ambao mmekuwa mkikaa every day, mnaishi kwa upendo, amani na wanawake kama ambavyo unajua kukaa hivi muda mrefu we are talking huwa haiendi. Ni nini ambacho kipo hapo?
Mi nadhani wote ni watu wazima, lakini kukaa wanawake afu umri unaendana, kupishana au kutokupishana, hiyo ni kawaida, kwa sababu kwenye familia hata ya kwako au ya kwangu, yani nitapishana naye hata mama yangu, lakini sisi tunaangalia sana upendo.
Yeah.
Kwa kupishana ni kupishana tu, sisi ni familia, tuko sawa.
Tukirudi kwako UK, wanavyokuwa wanapishana vile, kama mara ya mwisho hadi kwenye comments watu wakawa wanasema ni kama wakina Mama Chanja wanakuattack. Wewe kwako waga unajisikia?
Kama tulivyosema ni familia, familia kupishana kupo. Kwa hiyo hatuwezi tukakataa mtu na mtu kupishana. Lakini what's good ni kwamba mna find a way out, kwamba it doesn't matter mmepishana nini, upendo wenu ndio mnaosimamia, kwamba sisi mwisho wa siku ni familia, tunapendana. Ili jamani liishe, tuendelee mbele. Ndio tunavyoishi.
La mwisho kwangu, mwaka 2025 ni mwaka ambao hauwezi kusahaulika kutokana na mambo yaliyotokea. Mwisho wa siku mpaka fans wakawa wamewachukia wasanii niseme. Mimi nawajumuisha na nyie, naona ni wasanii. Ni funzo gani ambalo mmechukua ama mmelipata kutokana na mwaka uliopita?
Mimi nimejifunza kufanya vitu vyangu tu. Fanya vitu vyako tu basi. It doesn't matter unafanya nini, kama ni vitu vyako haijalishi. Mimi nilichojifunza nini kufanya vitu vyako tu, kwa sababu I believe watu waliokuwa wanadili na vitu vyao, sidhani kama kuna mtu alikuwa kwenye damage.
Lakini fans walikuwa wanalalamika Mr. UK kwamba wanahitaji kusemewa pia. Do you understand?
Mimi I remember kwenye akaunti yangu sikuona mtu alionilalamikia.
Yeah.
Actually mimi nilikuwa kwenye akaunti yangu na posti, watu wanatufurahia, ndio? Kwa hiyo sikuona, kwangu mimi haikunipata hiyo damage kwa sababu nilikuwa nafanya vitu vyangu. Yeah.
Na wewe ulijifunza nini Mammito mwaka uliopita, mwaka 2025? Kila mtu amejifunza kwa namna yake. Watu walisusia show, walikuwa hawataki wasanii. Ulijifunza nini?
Kiukweli, yani kama nilivyoongea UK, mimi kiupande wangu nikipost chochote sijai kuona mtu akiniattack sijui hivi sijui vile, hapana. Kwa hivyo.
Mimi na swali moja kwenu, hasa kutokana na hiyo duet ambayo mko nayo. Mwaka 2025 umekuwa ni mwaka mzuri kwenu, numbers ni hatari YouTube. Nini siri? Kwa sababu content sio ngeni kwamba mnakimbia sana, lakini numbers ni hatari.
Naomba niongee niseme kwamba kwa upande wetu sisi ndio hivyo tunavyosema kwamba 2025 hatuwezi kuisahau. Umeelewa? Mimi nilikuwa nafanya kazi back way, huyu alikuwa anafanya kazi upande wake. Umeelewa? Lakini baada tu ya kukutana kuanza kufanya kazi pamoja ikawa kwa tunashukuru Mungu kwa hilo.
Okay, sawa.
Hapa hapa. Ni kipi ambacho ulishawahi kukifanya ukasema huyu sio wa kumsogelea karibu? Hivi hivi yani.
Ambacho nishawahi kukifanya hapo nikaona huyu Mwamtobe ni mkali huyu. Actually mimi kama mimi hapana, sijawahi kufanya kitu nikasema eti naogopa kulala na Mwamtobe ni mkali. Hapana, lakini kuna baadhi ya watu huwa wanamkosea. Kwa hiyo mimi naona na observe, naona kabisa huyu ni mkali. Kuna vitu hapendi kweli. Kitu ambacho sio kibaya, sio kibaya. Yaani hata mimi mwenyewe kuna kitu sipendi kweli, sitaki. Kwa hiyo ni kitu ambacho anacho.
Okay, sawa. Tumeona safari yenu ya mwisho mmetoka Kenya.
Yeah.
Mnaweza kuwazungumziaje content creators wa Kenya na nyie hapa wa Tanzania?
Wao wenzetu kuna vitu vya kujifunza kutoka kwao, lakini pia kuna vitu vya kujifunza kutoka kwetu. Sio kwamba wao wako juu sana au sisi tuko juu sana. Mimi naona Kenya na sisi kwenye content creation hatujaachana mbali. Umeelewa? Hatujaachana mbali sana. Yaani tupo kama tunasogea juu nao wanakuja wanasogea juu. Oh, ni vitu vidogo sana kwa sababu sasa hizi sisi ndo tuna come up sana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani hamna cha kujifunza sana, wote tunajifunza kote.
Mwantobe, miongoni mwa kitu ambacho kinatufurahisha kutoka kwako ni wanao. Puli. Bwana ni mmoja, sijui ni wewe unamtengenezea njia hiyo. Wewe unazungumziaje kwanza uwezo wake kwenye kudeliver kile ambacho wewe anakifanya, ambacho yani wewe unatamani akifanye
Yaani sijui niongelee kwenye engo gani.
kwenye engo ya kazi?
Kwenye kazi.
Kiukweli kwanza nikimzungumzia Puli ni mtu kwamba kwanza anayejiamini sana. Alafu ni mtu ambaye anachokifanya kama ni kibaya hakifanyi. Yaani kabisa hapa mbona kama naharibu. Yaani ni mtu wa kujiongeza. Kwa pia yani najisikia vizuri kwa anachokifanya kiukweli. Ni boy.
Wewe unatamani mwanao awe content creator kama wewe?
Sijai kutamani ila yeye ndo huwa anapenda. Kwa sijai kutamani eti kuwa hivi, kwa sababu kila mtu ana njia yake. Kwa kwenye njia yangu, kwenye njia yake anachotaka mimi namsikiliza yeye.
UK, lini unaenda Mbeya kujitambulisha?
Mimi Mbeya nyumbani.
Yaani kwenda kwa Mwantobe, kwa kwenye familia yako kujitambulisha.
Yaani akajitambulishe vipi?
Ngoja kwanza kujitambulisha vipi?
Ukiachana na ngoja niweke sawa hivi.
Ngoja. Ehe.
Last time kwenye content ya mwisho ambayo sisi tumeiona wakati mmeenda kwa nyumbani kwenu, Mwantobe alikaribishwa kama wa nyumbani zaidi. Sasa sisi kama mashabiki tunataka kujua lini mnatuwekea official taarifa yenu ya ndoa. Kama nimezunguka sana.
Hiyo huko hapana.
Ngoja kwanza tuongee vizuri tu. Tuelewane vizuri tu. Tulienda nyumbani wote, familia nzima. Sikwenda na Mwamtobe.
Ndio.
Wakati tunaenda Mbeya, alikuwepo Kiredio, alikuwepo Mama Chanja, alikuwepo Meska, alikuwepo
Wasindikizaji.
Sio usindikizaji, ni familia.
au ni familia.
Sasa mbona kwetu tulienda pia?
Tulienda Arusha kwa mama wake Kiredio. Tukatoka Arusha tukaenda Mbeya. Tukatoka Mbeya mjini tukaenda Mbeya Tukuyu kwa babake Mwamtobe.
Kwetu.
Hivi huwa inawawia ugumu kiasi gani? Pale ambapo mnalazimishwa kuwa wewe wapenzi.
Inatuia ugumu.
Sasa iko hivi. Unajua kuwa wapenzi ulazimishwi bwana. Mapenzi ni hisia. Kwa hiyo mimi na ndugu yangu hicho kitu hakipo na hakiwezi kutokea.
Hamna hisia za upendo.
Sinampenda ndugu yangu.
Unampenda Mwantobe?
Nampenda ndugu yangu.
Ati sio hilo neno ndugu. Yaani wai ndugu mnaiweka.